Tuanze. Yo guys, manze, kama kawaida manze, jamani Mursil still hapa hivi. Tumeongea pale Natasha na tumesema tunataka kuongelea about Wise Guy Entertainment na more. First of all, kuna jamaa wangu hapa hivi. Ata introduce himself please. Ga bro, twende kazi ndugu yangu.
Ojiji, UFO, musician, battle rapper, freestyler, writer, poet, public speaker.
Bro, umesema poet hapo, tuende poet moja ndio sasa wajue unafanya nini.
Poetry like in rap na also in writing, ziko kwa mablogs, yeah.
Tupe word basi, tupe basi moja of the.
Ah, nitakupatia after hii sasa.
Oh, after tupe hizi. Anyway bro, leo tuko hapa event leo Natasha leo.
Sasa.
Naona umejitokeza kwa nini? Tungependa kutuambie event mbona wewe umekaa event.
Okay, so nimekam first of all as a fan and ya pili as part of Wise Guy Entertainment. Yeah, so ni battle rap tunataka kui decentralize as a sport. Like tunataka kuipeleka kwa hoods zote. Unajua most of the time imekuwa inapelekwa mahali CBD.
Yeah.
Na tulikuja kurealize huku kuna talanta, probably wengine waonangi hizo poster wafiki huku, lakini tukiwaletea hapa karibu at least wanatokezea, na so far tumekuwa really surprised na ile talent iko out there, so that's why tumeileta hapa Kibra, tujione vijana wa kibattle.
Amazing, amazing bro. Just now tell us why is Wise Guy Entertainment? Why is this Wise Guy? Mbona tusi jina ingine? Mbona msema hata tuite Wise Guy Entertainment?
Okay, so ni jina Wise Guy, like it's knowledge there, yani unajua, so just sharing knowledge, spread the knowledge yoyote yenye umepata na pia yenye tunapewa ni sawa, tunachukua, yeah.
So I was we're talking about Wise Guy Entertainment. Tuko hapo hapo ndani ya nyumba sasa. So what this thing ina deal na nini na nini hapo ndani?
Okay, so Wise Guy Entertainment like a big entertainment nini company ina deal na many types. So hii wing yenye mi niko ina deal na battle rap. Yeah. So for the Wise Guy wing of battle rap, kazi yetu ni kuorganize events za battle rap as much as possible. Like tuko na a whole battle rap league. So our main goal ni kuentertain watu na kuallow watu pia wa make a living off their talent.
Kuna msanii pale anauliza kama mna sign pia wasanii pia.
Yeah. So what we do after tuone msanii amekaa makabamba watu tumempatia avenue, so kutakuwa na ile tunampush, tunampromote. So hatuna like a studio yenye Wise Guy tusi ni event creators, lakini tunaweza mpromote na tunaweza mconnect na people who can help him.
Same msanii anauliza qualifications ni gani? Lazima akuwe amebebea katika sanaa au maybe ametokea from down.
Yeah.
Qualification please.
Actually, bora uko na talent na for example kama unataka kuparticipate in this rap battles, kuna Wise Guy page kwa Facebook, una inbox tu, unatuma video yako hapo ukispit like 8 bars hivi, then tunazichukua tunaziangalia. Usually si upata nyingi, so tunaangalia tunaona huyu anaweza battle na huyu, huyu akibattle na huyu itakuwa noma, then we get back to you, tunasikizana, then tuna make up an event, unakuja una spit. So basically hauhitaji kujulikana ama nini, either kitu muhimu tunaangalia can you do it, yani unajua, na pia it's not ati lazima ukuwe mnoma sana.
Amazing.
We also have a mentorship wing, so tukiona uko na talent, tunakuchukua, then the rest sisi tuna put in the work yenye kukufanya uko like polished, yeah.
Talent. Aha. Unapata leo wasanii wengi leo watakaa leo katika event leo kwa maana wanajua na kamba na lunch watakuwa wanaingia hapa hivi. So tungependa kujua Wise Guy Entertainment na other entertainment companies. What make you guys different from them?
Okay, yeah. So the first thing yenye ina make difference, sisi tunakuja mashinani kabisa. Yeah, then tuko willing to work na anybody. Like the minimum qualification ni uweze tu kurap. Yeah, so hiyo ni first thing inatu separate. Then the other thing inatu separate, tuko na a lot of experience in what we are doing. You see, battle rap is a sport na some of us tumekuwa kwa hii battle rap like 15 years. Unaona? So tuko na the connect, tuko na the people who can teach others. So hatujakuja tu like a company tunaanza battle rap, no, tumekuwa in it, so we understand the ins and outs of the game.
Amazing guys, mazi mkoji mwenyewe amekuwa akiongelea Wise Guy Entertainment. Now let's go to himself of course. Ndio lazima tutaguze pia upande wake. Oji, umesema that umekuwa kwa battle for how long?
Oh, yeah. 15 years.
15 good years. Hey, that's quite a number manze.
Yeah.
Anyway bro, how was the journey?
Ah, imekuwa poa sana actually. Bado journey inaendelea, haijaisha. So nime meet a lot of people, nime Put smiles on many faces, na nime fulfill my destiny na bado naendelea ku fulfill. Yeah.
Tasha amesema pale hivyo wewe ndio role model wako. Now what about you? Who was your role model?
Oh, okay, nice. Tasha me big up. She's coming up. She's really good. So my role model actually, nilikuwa naona some US battle raps. In terms of battle raps ni US niliona sana. Then pia like trial and error, me most of the in this battle rap ni vitu mimi mwenyewe nilikuwa najijaribia, naona hii ina work na hii I work.
Na
Then in terms of rap in general, kuna kina Abbas, kuna kina Chiwawa, Kalamashaka, yeah, the OGs wa hii Kenyan rap too.
yeah.
Yeah.
Wow. That was so amazing. Anyway, bro, wewe show yako ushapiga tu kubwa mahali ilikuwa ni show gani hiyo?
Nimepiga shows na Abbas, nimepiga shows na Mashifta, nimepiga songs na a couple of UG rappers, nimekuwa kwa battle raps, nimerepresent Kenya in East Africa. So ni kibao. Ukiingia tu YouTube pale Ojiji utapata shows nimepiga.
And how do you juggle your things, because uko writer, uko poet, uko battle, uko wapi? How do you balance these things, bro?
Yeah, actually in a come it's just discipline. Unajua, so for example, I'm a freestyler. Freestyler, you don't need to write. But then nikienda kurecord song, I need to write. So ni discipline, like knowing what you are doing right now. Unaona, kama ni freestyle, najua ni freestyle. Kama ni kukua battle rapper, najua what it needs to be a battle rapper.
Haga sana.
So ni hiyo discipline tu na kutia bidii ku work on it. Hizo tu.
Bila kupoteza time mzee. Big up kwa area yako na area yako ni gani gani?
Yeah, natoka Eastleigh namba 9. Big up UFO crew, big up Eli Sketch, big up Wise Guy, big up watu wote wana support hip hop, man.
Amazing, amazing. Bro, saa hii ungependa kupiga collab na pande ya rap battle, bro?
Rap battles probably nimepiga collabo nao tayari.
Kama wote wa big, wote wa big. Wewe ungependa kupiga hapa Kenya.
Okay, like hapa Kenya.
You know now we're supporting now KE music. So we are not talking about this one.
Yeah, exactly. Yeah. So okay, nimepiga collabo now, man. Sasa I think maybe when you sema tena tupige collabo now tena, like working with them.
Yeah.
Yeah, so kuna in this battle rap mupenda kuwork na Shahidi Excalibur. He's a dope battle rapper. Kuna Kafu the Truth, by the way, anatoka hapa Kibera na represent Kibera. Then who else? Manjoro, my guy there. Yeah, so hao ndo naweza penda kuwork now as far as battle rap is concerned.
Pale hivyo area yako pia kuna pia wasanii pia. Hao wasanii ungependa kusaidia je upande ya hii ni shughuli yako umeanza kuingilia hii?
Yeah. So our wasanii like tunaweka kwa mentorship program. Like niko na vijana mi hukutana nao and tuna freestyle, tuna rap na washow kenye najua, ile kidogo najua nawaambia. So with time, that's why tumeanzisha hizi hood to hood because kuna watu kwa hood yangu, lakini pia Tasha kulikuwa na watu kwa hood yake, kuna wengine wako na watu kwa hood yao, so that's why tunataka kudo like a merry go round, so ndo tuweze kupata like wenye the top, then tuwalete pamoja, tuseme in Nairobi, then we go to another county and so on.
Yeah. Guys, msee vile wameanza na hood ya Tasha wanasemaga first of all ladies first. So walianza na Tasha kama ladies first, wameka kwa hood ya Tasha kwanza ndio wanaume fanya nini? Wanaume wasonge. Bro, kuna pale msanii pia anapiga rap badala angependa kupiga nao collab. Qualification ni gani ndugu yangu upande yako?
Anani vile the same way tu una ni inbox Facebook na mziki yako, ile kitu yote ushaido, because unajua mziki kuna style tofauti, so lazima niangalie hii style nikifanya hivi itaingiana ama hii haitaingiana nilenge. So ni hiyo tu talent, as long as una talent na inanibamba, tuna rock it tu because hii mziki unajua ni si yetu, ni talanta si yetu, ni tumepewa tupeane.
Sure. For the upcoming artists man, give them some word, bro.
Upcoming artists, actually that's a good question. So upcoming artists, remember what the most important thing is. Unajua siku hizi kuna social media, kuna clout chasing. Yeah, so kama ni upcoming artist, focus on the gold. Yani gold ni talent yako. Try to like improve it, improve it. Ukiimprove your talent, hizo zingine zitakam after. Lakini ukichase hizo zingine zote na talent yako iko poa, then haitakaa for long.
Aha, yani ina maana that chasing clout yani depend uko wapi. You don't just chase it because ndio unakuja unataka tu.
Bana, unasahau mpaka kurap.
Ah. Bro, unajua hujapea ndoto zako zote za kwa social media. Wapi bro kwanza no?
Okay, na Ojiji UFO, Instagram, Twitter, Facebook zote the same, Ojiji UFO.
Ojiji UFO manze.
Yeah.
Ene bro, kwa mafans wako bro, kwa support pale hivyo nje.
Okay, nawashukuru sana, wana show belief. Actually mi ni ma supporters but muita followers because wamekuwa na mimi for a long time and wana exhibit hiyo belief, wananipatianga moyo sana.
Amazing, amazing.
Yeah.
Bro, manze, that's Ojiji guy, and make sure manze you subscribe kwa channel yake. Just go there, search bro na support this guy ili tuweze ili hao pia wako chini waweze kama ama wale wenye hawajakuwa popular bado kidogo pia waweze kama, kwa maana wako na nini, safi safi sana, wako na hiyo project safi safi hapa hapa hivi na support this art sana, si ndio guys? Guys, manze nitakuwa napeleka na updates kama kawaida guys. Let's go to the event and I'll be taking guys vile event kunaendelea na vile everything inaendelea guys. Guys, let's move to the next video. Audience muchachos. Peace. Thank you so much bro for your time.
Peace out.